بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائكم. ما خاب والله من تمسك بكم، بل أمنا من لجأ إلى حصنكم. يا ليتنا ثم يا ليتنا كنا معكم سادتي، فنفوز والله فوزا عظيما. فعلى الأطايب من أهل بيت محمد وعلي صلى الله عليهما وآلهما فليبكي الباكون وإياهم فليندب النادبون، ولمثلهم فلتذرف الدموع وليصرخ الصارخون ويضج الضاجون ويعج العاجون. أين الحسن؟ أين الحسين؟ أين الحسن؟ أين الحسين؟ أين الحسن؟ أين الحسين؟ أين أبناء الحسين؟ صالحون بعد صالح وصادق بعد صادق. عطروا المجلس بذكر محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Namna alivyoumbwa mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akatukuzwa na akafanywa ni bora kuliko viumbe vyote alivyowahi kuviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhana vile vile aliumba wanyama, wanyama ambao tofauti yao na mwanadamu ni tofauti ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika kutii kwa mwanadamu katika amri za akili yake. Mnyama alhayawan, namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana kitu kinachoitwa alhajatu ad-daruriya at-tabi'iyya, ana mahitajio ya kawaida, ana mahitajio ya dharura katika maisha yake.
Alhajat at-tabi'iyya ad-daruriyya fi alhayawan, haja zile mahitajio yale ya msingi kwa mnyama yapo katika daira ambayo ameiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matamanio ya mnyama, kile kinachoitwa albahthu anil ladha, kutaka kula chakula, kunywa maji, meeting, kukutana, pakawepo na atuyur ambao wanakula albudhur, pakawepo na almawashi wanaokula alalaf, majani, pakawepo na alhayawanatul muftarisa wanaokula wanyama wenzao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyomuumba mnyama, alimuumba na akamwekea system maalum na akamweka katika daira maalum, kiasi ambacho mnyama hawezi kuvuka mipaka katika zile haja zake za msingi anazozihitajia. Mnyama anapokula chakula hula chakula kwa kiasi ambacho atatosheka na kisha kukiacha. Anapokunywa maji hunywa maji kwa kiwango fulani, na anapotosheka huyaacha yale maji. Mnyama katika masala ya meeting, kukutana, huwa anafanya kitendo kile ili kushibisha haja ya kimsingi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipangia msingi huo. Ndiyo maana sijawahi kuona mnyama amekula chakula mpaka akavimbiwa, lakini hili linatokea kwa mwanadamu. Amekula chakula mpaka akashindwa kupumua. Mnyama hana, lakini mwanadamu linamtokea. Katika masala mazima ya meeting, katika masala mazima ya kukutana wanyama, hufanya masala yale kwa kipimo maalum, hawezi kuzidisha pale. Mahitajio ya mnyama ya msingi na ya dharura huenda kama Mwenyezi Mungu Subhana alivyotaka na alivyompangia mnyama. Alhajatu at-tabi'iyya ad-daruriyya. Unapokuja ukamtizama mwanadamu katika masala mazima ya albahthu anil ladha, katika zile irraghabat na matamanio ambayo ni mushtaraka bainahu wa baina alhayawan, anayoshirikiana na wanyama, utamkuta mwanadamu anaweza akala chakula kikaondoa ile dharura na kumfanya aweze kuishi. Anaweza akanywa maji kwa kiwango kizuri akatosheka, maji ambayo na kiwango ambacho kitamfanya aweze kuishi. Katika masala ya meeting na aljumaa, jimai, anaweza akafanya masala yale kwa kiwango cha kawaida cha kuondoa haja ya dharura inayomfanya aweze kuishi. Alhajat walmuyulu ad-daruriya. Mwanadamu mbali na kuwa na mahitajio anayoshirikiana na mnyama, mahitajio ambayo anayaweza kufanya katika taratibu nzuri za kawaida na kumfanya aishi kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhana, mara nyingine anakwenda upande wa pili katika kile kinachoitwa alhajatu walmuyuru ghairu daruriya wa ghairu tabiiya, katika mambo na haja ambazo si za msingi na penginepo hazihitaji. Amirul Mu'minin Ali alayhi afdalu salat wa atammu taslim, Allahumma salli ala Muhammad, alipokuwa anazungumzia sababu za kufa haraka na hata ikafikia akaenda makaburini akiwa na wafuasi wake na kuwaeleza ya kwamba thuluthi ya watu waliolala katika makaburi haya ilisababishwa na matumbo yao. Alikuwa akizungumzia haja za dharura katika maisha ya mwanadamu, mambo ambayo yatamfanya aishi kawaida. Akazungumzia masala ya kula sana. Kula sana ni katika mambo yenye kumfanya mwanadamu afe haraka. Kunywa sana, masala mazima ya aljumaa, kukutana kimwili. Mtu anapovuka mipaka na kufanya zaidi ya kiwango anachotaka kufanya huwa ni sababu ya kufa haraka, na yakaitwa yale maji kwamba ni maul hayat, ni maji ya uhai. Kwa hivyo yatumie kwa kiwango maalum, kwa kiwango fulani cha kuondoa haja ya dharura katika maisha. Naam, halipingwi ya kwamba mwanadamu anahitajia masala yale, kwa sababu innal bi'ra idha lam tunzah fasuda ma'uha. Albi'r na kisima kinapokuwa kinatoa maji kisha mkawa hamyatumii maji yale, huvunda na kunuka. Kwa hivyo maji yale yaliyowekwa katika mgongo wa mwanaume yanahitajika kutolewa kwa kiasi maalum, yakiachwa yatavunda na kuharibika na mtu kupata madhara, lakini iwe ni kwa kiasi na kiwango maalum. Amirul Mu'minin akataja vile vile masala ya kubana haja kubwa na haja ndogo ni hatari kwa mwanadamu, na mengi aliyozungumza. Almuyulu ghairu daruriya, yale mahitajio ambayo sio ya msingi, anapoyafanya mwanadamu humtuma kufanya mengine. Ala sabili almithal, kwa mfano, mtu anaweza katika masala yale akatosheka kwa kiwango fulani, akavuka mipaka. Anapovuka mpaka, huvuka mpaka hata kwa zile zisizokuwa haki zake. Katika mambo yasiyojificha ni wale ambao wameendekeza matamanio yao na kuto kukoma katika haja za msingi na kuvuka mpaka, huwa hawatosheki tu na watu waliokuwa nao majumbani, hujaribu kwenda hata kwa wale wasiokuwa ana haki nao, akafanya maajabu, akatembea waliyadhu billahi na wake wasiokuwa wasiomuhusu, haram, fahisha. Kuvuka huku mpaka Si tu kutakomea pale, bali kwa kawaida mwanadamu anapovuka mpaka akafanya fahisha hupata raghba nyingine mpya ya kufanya kubwa lisilokuwa lile. Ndiyo pale tutakutana na masaib katika ulimwengu wa leo, kitu kinachoitwa ashudhudhul jinsi, ndoa ya watu wawili wenye jinsi ya moja. Mume eti anamuoa mwanaume mwenzake, mke anamuoa mwanamke mwenzake. Naudhu billahi min dhalik. Bali watu hawa wanapofika mahala wakaona hakuna tena ladha nyingine, huenda katika kitu kinachoitwa al-intihar, kujiua na kujimaliza. Alhajatu daruriya, haja za msingi katika maisha ya mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutaka uishi katika mipaka ile ili ubaki kuwa salama salmini, usitokewe na zile al-ikhtilalat, kutokuwa na uwiano katika maumbile yako. Almuyulu ghairu tabiiya, mwanadamu ana mahitajio ambayo mnyama hana. Hubbul jah, anapenda uongozi. Yazid ibn Muawiya la'natullahi alayhi, kitendo chake cha kumuua al-Imamu al-Hussein ilikuwa ni kwa sababu ya hubbul jah, kupenda uongozi, azzaamatu warriasa, kutaka kutawala. Iktisabu al-atifa, mwanadamu ana haja ya kutaka kuvuna hisia za watu. Laftu andhari al-akharina ilayhi, kutaka watu wamuone ni yeye, wamtizame. Eshuhra, kuwa mashuhuri katika jamii, kuonekana ana nguvu, ni mwenye heshima kuliko wengine. Almuyulu alkhassa bil insan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa alimuumba mwanadamu kwa lengo maalum na akamwekea kila sababu za kufikia lengo lile, akamwekea lengo na njia za kuweza kulifikia lengo lile, nalo ni asumuu wa takamul, kuweza kukamilika, kuweza kufikia daraja za juu za uwanadamu. Akamwekea tunu na jambo muhimu lenye thamani kubwa linaloitwa alwujdanu alakhlaqi. Nguvu muhimu ameiweka Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu lihikmatin famtazajat ma'a wujudihi. Nguvu hii akawa nayo mwanadamu. Kazi ya nguvu hii alwujdanu alakhlaqi, kwanza ni kuleta tawazunan, kuleta uwiano katika zile irraghabatu tabiiya alfitriya, na kumfanya mwanadamu aishi ni mwanadamu na wala si mnyama. Alwujdanu alakhlaqi ikawa ni dalilun tahirun wa munazzah, ni elekezi iliyokuwa safi inayotupeleka sisi katika kupambika na tabia nzuri. Lakini alwujdanu alakhlaqi ni tunu muhimu yenye kutofautisha maisha ya kinyama na maisha ya mwanadamu. Yazid ibn Muawiya la'natullahi alayhi alichokifanya kwa familia ya Mtume ni kwa sababu alikosa utu, ni kwa sababu alikosa na alikataa kufata maamrisho ya alwujdanu alakhlaqi, Akaporomoka akawa ni mnyama katika sura ya mwanadamu. Alwijdanu alakhlaqi inaleta tawazun, uwiano katika matamanio ya mwanadamu na kumfanya aishi kama mwanadamu pasina kuruka mpaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa alwijdanu alakhlaqi na akatuongezea kitu muhimu cha pili, nacho ni akili, kitu ambacho ni mish'al mutawahij yudhi'u darba hayati al-insan, ni tochi na ni mwanga na ni taa muhimu ambayo inamulika maisha ya mwanadamu, ili mwanadamu aweze kufikia asumuhu wa takamul, aweze kukamilika. Namna alivyoumbwa mwanadamu na malengo aliyoumbiwa ili afikie ukamilifu haiwezekani isipokuwa fi dhilli almadaniya, ajichanganye na kuishi na wengine. Leo hii tunaposoma katika Uislamu kwamba swala ya jamaa ina thawabu nyingi kuliko furada, ni kwa sababu ukamilifu wa mwanadamu upo katika kujichanganya na wengine. Ni vipi Mungu atakutahini ukiwa mwenyewe? Vipi utaonyesha subira yako katika matatizo kama uko mwenyewe? Ikiwa utaishi mwenyewe, lini utafiwa uhuzunike na kuonyesha subira yako? Lini utaudhiwa na kusubiri na kuto kulifanya linalokwenda kinyume na maamrisho ya akili yako? Lini utayafanya matamanio yako yaweze kuwa ni controlled na akili yako? Lini utaweza kuchukua maamrisho ya alwijdanu alakhlaqi ili uweze kuwa na uwiano katika tabia zako? Inatakiwa uishi katika jamii, inatakiwa ujichanganye na wengine ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukukamilisha na aweze kukunyanyua kufikia katika lengo alilokuumba. Kwa hivyo mwanadamu akaumbwa katika mtizamo huu, aishi kama mwanadamu. Al-Imam Ja'far as-Sadiq alayhi afdalu as-salatu wa atammu at-taslim, salla ala Muhammad, anakuja mtu na kumuuliza dawa ya yule ambaye hatosheki. Akasema ya kwamba in kana ma yakfika yughnik fa adna ma fiha yughnik, wa in kana ma yakfika la yughnik fa kullu ma fiha la yughnik. Utakapoona unatosheka na kile ulichokuwa nacho, fahamu ya kwamba kidogo katika kile unaweza ukatosheka nacho, lakini itakapokuwa kinachokutosha hakiku kinaishi na kukuridhisha, basi vyote venye kukutosha vikukinaishi. Ndiyo maana leo hii utakuta watu wanamiliki mabilioni ya pesa, lakini kwa kuwa ana hubu elmal, jam' elmal, anataka kukusanya mali, ana bilioni 10 lakini anataka akusanye nyingine 20. Ya akhi alkarim, sahani moja ya chakula inakutosha, kikombe cha chai kinakutosha ya akhi. Bilioni 10 unazozitafuta na kukufanya usilale usiku, Kupata maradhi ya kinafsi, qalaq, wasiwasi, kuwa haulali usiku, unafikiria semetrela yangu itaanguka, sijui ndege yangu inayokwenda wapi itapata ajali. Ya akhi, mali hizi ulizozipata insha Allah kwa njia ya halali zinatakiwa ziwe ni sababu ya furaha katika maisha yako. Zinapokuwa zinakutesa, fahamu hazina kheri na wewe. Ana ma'ak, nahnu ma'ak, kwamba tafuta dunia yako kama vile utaishi milele, lakini ni dunia ambayo itakufanya uweze kuvuna akhera, lakini vile vile kupata as-saada na matumaini na mafanikio hapa duniani. Al-Husainu alayhi salam, huyu Husaini ambaye tumekaa na kuzungumzia machungu yaliyomkuta yeye na familia yake, kubwa walilokuwa wanalingania ni kumkomboa mwanadamu na gereza la matamanio, na kumtoa katika lile gereza na kumfanya kuwa huru, anamiliki hurriyat al-amal. Lengo la al-Imamu al-Hussein kutoka kwake, alikuwa akilingania watu wawe huru kama wanadamu, kwa sababu Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba ni wanadamu na inatakiwa wawe huru. Kama hamuogopi Mwenyezi Mungu na hamuogopi siku ya mwisho kwamba mtaulizwa, basi inatosha tu mpambane na kupigana ili mtetee uhuru mliokuwa nao kama wanadamu. Tumsome al-Imamu al-Hussein kama vile ni mkombozi wa maadili na kujitoa muhanga na kukubali kukatwakatwa ili kutetea dini ya Mtume Muhammad. Ni kwa sababu dini hii ya Mtume ni sababu ya kumkomboa mwanadamu na kumfanya aishi mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu Subhana ametuumba ili tufikie ukamilifu, na ukamilifu maana yake ni kuishi katika al-maqamul insania, tuwe ni wanadamu sisi. Na kuwa ni wanadamu maana yake ni kurudi katika fitra yetu ya mwanzo iliyokuwa safi. Kwa maneno mengine, kuitakasa nafsi maana yake ni kuirudisha na kuifanya safi kama Mwenyezi Mungu alipoiweka katika kiwiliwili chako. Al-Husainu alayhi salam akaweza kutoka, akaweza kujitoa muhanga, yeye na watu wachache katika familia yake na wachache katika wale waliomuunga mkono wasiozidi 73, watu wachache, lakini watu ambao wamebeba nafsi za kiwanadamu, nafsi zile za kiwanadamu zikawafanya wawe tayari kufa kwa ajili ya watu wengine. Al-Hussein alayhi salam akaweza kuelekea kule Karbala na akaweza kupambana na mtu ambaye kwa hakika ni mnyama aliyovaa vazi la wanadamu. Al-Hussein alayhi salam akaitoa familia yake mmoja baada ya mwingine katika kutetea maadili ya kiwanadamu.
Taraktu al-khalqa turran fi hawak wa aitamtu al-iyala likay arak walau qatta'uni iraba ma mala fuadi ila siwak. Ni mazungumzo anayoyatoa katika moyo wake kwamba ya Rabbi, nakufa na kuwacha watoto wangu ni mayatima ili kutetea maadili yako. Kama itakuwa kutetea maadili, wanadamu, usawa katika jamii, uhuru, itakuwa ni sababu ya mimi kuuawa, basi ya Rabbi, niko tayari kufa ili maadili na dini ya Muhammad iweze kusimama. Akatoka na watu wachache, lakini Al-Hussein alayhi salam alifahamu ya kwamba kuna watu ambao wanamuonea aibu, hawana ukweli wala hawaishi ukweli na nafsi zao. Ndio maana akachukua jukumu la kuamrisha taa zizimwe, alafu akazungumza na kuambia kwamba anayetaka kuondoka miongoni mwenu basi yaondoke usiku huu, kwani hakuna miongoni mwetu atakayepona hata mmoja. Akawataka watu wasimame kama wanadamu bila kushawishiwa. Waliobaki na uwanadamu ni watu wachache ambao ndio wale waliosimama kidete na al-Imamu al-Hussein mpaka siku ya mwisho, na wakahakikisha kwamba wanakufa kabla ya al-Imamu al-Hussein. Al-Hussein alayhi salam akabaki mwenyewe katika uwanja wa mapambano, anaangalia kulia, kushotoni, haoni wa kumsaidia. Zainul Abidin Ali anaumwa, ni mgonjwa, anasikia wito wa baba yake, anajaribu kusimama, anaanguka. Al-Hussein alayhi salam anamwambia Zainab al-Kubra ya kwamba mzuie Zain al-Abidin Ali ili ardhi isiweze kubaki pasina kiongozi. Hal min nasirin yansuruni. Fikiria mtu mtukufu kama Hussein amesimama katika uwanja wa mapambano, anamuona Qasim ameanguka, yuko mbele yake. Aliyun al-Akbar ameshakatwakatwa, yuko mbele yake. Anaangalia kina John, wote wale aliyokuwa nao wameshakatwakatwa, wako chini wamelala. Hal min nasirin yansuruni, je, kuna yoyote anaweza kutunusuru sisi na kututetea? Hal min dhabin yadhubu an harami rasulillah, kuna mtu wa kulinda familia ya mtume? Hakuna jawabu. Al-Hussein alayhi salam anaondoka na kuja kuwaga familia yake. Zainab al-Kubra anamuaga Al-Hussein muago wa mwisho. Hussein akitoka hapa kwenye khaima hawezi kurudi tena.
Hussein anaondoka baada ya kuaga familia yake na anaelekea katika mapambano. Mapambano yanaanza. Ana ushujaa wa Amirul Mu'minin Ali, anapambana na wale maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka wanasema kwamba msiende mmoja mmoja, huyo ni mtoto wa Ali, mvamieni, ihmilu alayhi hamlatan wahida, mvamieni, mshambulieni kwa mara moja, msiende mmoja mmoja. Wakaanza kumshambulia al-Imamu al-Hussein, wenye mishale, wenye upinde, wenye mawe, kila aliyokuwa na chake, mwenye sime, panga, alikuwa anahakikisha kwamba anamtoboa al-Imamu al-Hussein mpaka pale al-Hussein alayhi salam anaanguka chini na mwili wake ukiutizama kana kwamba ni nungunungu kwa jinsi mishale ilivyoota katika mwili wake. Anakuja Shimr ibn Dhiljawshan la'natullahi alayhi na kukaa na kutaka kumchinja al-Imam al-Hussein. Maadui wa Ahlul Bait walikuwa wanawatambua Ahlul Bait ni nani, walikuwa wanawatambua Ahlul Bait ni nani. Mimi ni Hussein mtoto wa Fatima, baba yangu ni Ali, Khadija, Muhammad, hawa ndiyo baba zangu, babu zangu. Shimr ibn Dhiljawshan anasema nitakuchinja na wala sitojali. Al-Hussein akaweza kuchinjwa. Alipoingia Ibn Shabib, Ibn Shabib ni katika wafuasi wa al-Imam Ridha, anaingia katika siku ya kwanza ya Muharram kwa al-Imam Ridha alayhi salam. Al-Imam Ridha anaanza kumuuliza Ibn Shabib kwamba je, umefunga siku hii ya kwanza ya Muharram? Ibn Shabib anasema la ya ibn Rasulillah. Al-Imam Ridha anamuhadithia kwamba siku ya kwanza ya Muharram ukifunga ina fadhila kubwa, ukaomba haja zako. Ibn Shabib, hivi unafahamu utukufu wa mwezi wa Muharram? Ibn Shabib anamwambia naam ya ibn Rasulillah. Al-Imam Ridha anamwambia kwamba walikuwa makafiri ndani ya mwezi wa Muharram wanaharamisha vita, hawapigani vita kwa kuchunga heshima ya Muharram. Lakini umma huu unaojinasibisha kwamba ni Waislamu uliweza kumwaga damu katika mwezi huu. Yabna Shabib, in kunta bakiyan li shay'in fabki lilhusain fa innahu dhubiha kama yudhbahu alkabsh.
Ewe Ibn Shabib, ikiwa una tatizo na msiba umekukumba, unataka ulie, basi mlilie Husaini kwanza, kwani Husain amechinjwa kama anavyochinjwa mbuzi au kondoo. Ya Ibn Shabib, in kunta bakiyan li shay'in fabki lilhusain fa innahu dhubiha kama yudhbahu al-kabsh. Ibn Shabib, wanaochinja wanyama tumewafundisha kwamba wawape wanyama maji kabla ya kuwachinja. Unamchinja mnyama ameshakunywa maji, ni mustahab, ni kitu kizuri. Lakini babu yangu al-Imam al-Hussein si tu amechinjwa kama anavyochinjwa mbuzi, bali alichinjwa akiwa na kiu kikali mpaka Aliyun al-Akbar alipoomba maji na Hussein kumwambia eka ulimi wako katika ulimi wangu. Aliyun al-Akbar alikuta ulimi wa Hussein ni mkavu na umekauka kama vile mbao. Ibn Shabib, Hussein akachinjwa katika mwezi huu. Sisi Ahlul Bait na wafuasi wetu, unapofika mwezi wa Muharram huwa hatucheki na kufurahi. Nyoyo zetu, akili zetu tunazielekeza katika machungu na masaib yaliyokuta familia ya Mtume. Fa'ala al-atayib min ahli baiti Muhammadin wa Ali sallallahu alayhima wa alihima faliyabki al-bakun walimithlihim faliyandub an-nadibun. Wa iyyahum faliyandub an-nadibun walimithlihim falitudhraf ad-dumu' waliyasrukh as-sarikhun wayadijja ad-dajjun waya'ijja al-'ajjun. Kwa mfano wa Ahlul Bait, namna walivyo watukufu, basi anayetaka kulia awalilie, anayetaka kutoa machozi atoe machozi, anayetaka kupiga ukelele apige ukelele. Aina al-Hasan, aina al-Husayn, aina al-Hasan, aina al-Husayn. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal 'aqibatu lil muttaqin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.